Nilivyompenda mlinzi wa getini. We Norah, samahani kidogo, alisema Prosper baada ya kufungua geti ili Norah mtoto wa bosi aingie garini, yaani namaanisha ndani ya gari. Norah alishika breki na kutoa kichwa nje ya kioo cha gari. Unasemaje wewe? Uliuliza Norah kwa sauti kali. Mbona mkali hivyo? Haya vipi sasa kuhusu lile jibu langu? Aliuliza Prosper. Ilibidi Norah atoke nje ya gari. Hivi wewe Prosper una matatizo ya akili eh? Aliuliza Norah huku akiwa ameshika kiuno. Inawezekana kwasababu matatizo yangu ya akili yanasababishwa na kuipenda au kukupenda wewe. Nikubalie Norah, alisema Prosper. Nahisi umevurugwa wewe, sio bure. Yaani mimi ndio wa kuwa mtu kama wewe, kazi yenyewe kufunga mageti na kufungua geti, aliongea Norah kwa dharau kubwa. Nahisi umevurugwa wewe, sio bure. Yaani mimi ndio wa kuwa na mtu kama wewe, kazi yenyewe kufunga na kufungua mageti, aliongea Norah huku akimsogelea Prosper na kumtetemea na kumtemea mate usoni. Belinda mdogo wake Norah ambaye alikuwa kabaki ndani ya gari aliamua kutoka garini na kumtuliza dada yake. We Norah, nawe kwani Prosper kakutukana mpaka umtemee mate? Kila kitu kina muda wake na wakati wake, mdogo wangu. Sawa dada, kila mtu ana haki ya kueleza hisia zake, haijalishi atakataliwa au atakubaliwa, lakini hivi ulivyomfanyia Prosper sio vizuri na wala sio ungwana, aliongea Belinda. Huyu kazidi huyu, kila siku ananiuliza jibu langu, jibu langu, vipi jibu langu, vipi jibu langu, yani ajiongezi. Akiniangalia nina hadhi ya kuwa naye au hata kutembea naye barabarani? Wewe mbwa, niheshimu, mimi ni mtoto wa bosi wako, alisema Norah, kisha akaingia kwenye gari na kwenda kulipaki kwenye maegesho yake. Pale getini alibaki Norah na Belinda. Yaani dada yangu sijui anacholingia ni nini haswa, hajui maisha yanabadilika, haelewi hilo. Shauri yake. Usijali mwaya kaka Prosper, ila kesho nilitaka nikutoe out kidogo, twende sehemu tuongee, unielewe maisha yako. Mimi nitakusaidia hata mtaji ukafanya biashara ndogo ndogo. Inaniuma sana jinsi unavyotumikishwa hapa nyumbani. Juzi nilichukia sana Norah kakukojolea kwenye kopo nani akakuita mlinzi ukamwage mkojo wake, yani, alisema Belinda. Je, nini kitaendelea? Itakuwaje kama Belinda akijua kuwa mtu anayetaka kumsaidia ni bilionea aliyekuja nyumbani kwao na kujifanya mlinzi wa getini, kumbe leo lake anatafuta mke? Itakuwaje sasa? Siku iliyofuata Belinda aliamua kumtoa out Prosper, mlinzi wao, Walitoka asubuhi kusudi wawahi kurudi ili Prosper aendelee na majukumu ya kufungua geti lake. Kazi kubwa ya Prosper ilikuwa ni usiku, lakini mchana mara nyingi ilikuwa anatumia tu muda huo kulala kusudi usiku asisinzie akiwa kwenye lindo lake. Basi cha kwanza Belinda alimpitisha Prosper kwenye duka la nguo za thamani, kwani Prosper hakuwa na nguo nzuri za mtoko. Alimnunulia full wearing, yaani suti ya nidhamu, kiatu cha bei mbaya na uzuri wa duka waliloingia. Ukitaka kuvalishwa unavalishwa hapo hapo. Prosper alionyeshwa bafu akaoga vizuri, kisha baadaye alipotoka bafuni alitinga suti yake kali na kiatu cha thamani alichonunuliwa na Belinda. Kwa upande wa Prosper, kuvaa vile alikuwa jambo geni hata kidogo, ila alipoenda kuomba kazi ya ulinzi kwa mara ya kwanza kwao, Belinda alienda na mavazi ya kifukara kusudi aone huruma na kupewa kazi. Lakini lengo lake halikuwa kupata kazi, bali alikuwa anatafuta mke mwenye upendo wa dhati. Na katika nyumba hiyo alivyoomba kazi, aliwaona mabinti wawili wazuri kupindukia, Belinda na Norah. Basi Prosper alipomaliza kuvalishwa alitoka nje, yaani sehemu ya mapokezi alipo Belinda. Ile tu Belinda alipomuona haraka alimkumbatia. "Wow, you are looking so mwa," alisema Belinda akimbusu Prosper kwenye paji lake la uso. Walishikana mikono na kutoka nje lilipo gari lao. Wakapakia gari. Belinda aliendesha gari mpaka Utulivu Hotel. Hapo walishuka gari na kwenda kuketi eneo la garden. Waliagiza vinywaji, wakawa wanakunywa pole pole huku wakiongea. Prosper, unajua kila mtu ana vitu ambavyo anavyopenda. Mi napenda mwanaume wa kawaida tu, mpole, yani kifupi nimevutiwa na jinsi ulivyo, licha kuwa kuna ki. Kabla Belinda hajamaliza kauli yake, ghafla alishtukiwa kupigwa risasi eneo la bega. Alidondoka chini akigaragara huku damu nyingi zikimvuja. Hata Prosper mwenyewe alishindwa kuelewa ile risasi ilitokea wapi, kwani aliangaza macho kila kona, mpigaji hakuonekana. Nini kiliendelea? Nini kiliendelea? Unahisi ni nani aliyompiga risasi Belinda? Kumbuka kwao Belinda wapo wawili tu, Norah na Belinda. Norah ndio mkubwa, lakini Belinda ndio kipenzi cha wazazi wake. Je, unadhani Prosper ataeleweka katika? Usikose sehemu inayofuata. Prosper na Belinda wakiwa wamekaa eneo la garden pale utulivu, mara ghafla Belinda akashtukiwa kupigwa risasi ya bega. Alidondoka chini huku akipiga kelele na kugaragara kama mbuzi yaliyoponya kwenye kisu cha kuchinjia. Damu nyingi zilimtoka. Prosper alitazama kila kona ya hoteli, lakini hakufanikiwa kuona mtu aliyempiga Belinda risasi. Haraka alichukua Belinda na kumpakiza kwenye gari, mbio alimwaisha hospitali. Wauguzi walimpokea na kwa haraka Wakamuingiza Belinda kwenye chumba cha huduma ya dharura. Wakati huo Prosper akiwa nje aliwaza sana, akaona atoe taarifa kwa ndugu na wazazi wa Belinda kusudi nao wajue kilichotokea. Alianza kumpigia simu baba yake Belinda, akamwelezea kila kitu. Prosper, nadhani hunijui vizuri na hata huna aibu ya kuniambia ulitoka na binti yangu kipenzi out. Hivi una akili wewe? Yaani kijakazi wa getini unatoka out na binti yangu na unaniambia kabisa upuzi huo? Alifoka sana baba yake Belinda. Mzee, nisamehe na wala sikujua kama yatatokea haya. Prosper alijitetea. Nisubiri tu hapo hospitali, yani usiondoke na kuambia leo ndio utajua kuwa watoto wa matajiri hawachezewi. Kijinga kijinga namna hiyo, alisema baba yake Belinda, kisha akakata simu kwa hasira na kumwacha Prosper akiwa amezubaa tu.